الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Jumuiya imeanzishwa hasa rasmi, jumuiya ya kunusuru maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na dhikri. Sawa? Jumuiya ya kunusuru maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na dhikri. Mimi naona wamekosea, walikuwa warekebishe hivi: jumuiya ya kunusuru sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ingekuwa jina zuri sana. Tumeelewana vizuri? Jumuiya ya kunusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi hukasirika sana kwa sababu zamani tulikuwa tukidanganywa sana. Nasema hivi makusudi ili nikizungumza haya ninayotaka kuzungumza munielewe vizuri kwa nini nasema haya. Zamani tukidanganywa sisi na tukiwa tunatetemeka hasa kwa kuambiwa haya maulidi ya Mtume yamo ndani ya Qur'ani. Mi husema hivi, kama mtu anayatetea maulidi kwa wajhi mwingine na ayatetee, sio kuyathibitisha, yani kulazimisha kuyathibitisha ndani ya Qur'ani au katika Sunna, hapa tutagombana, hapa tutagombana kwa sababu hakuna katika Qur'ani kitu hicho. Aya kubwa tuliyokuwa tukitetemeshewa sisi matumbo yakatucheza ni kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu.
Qala ta'ala qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu.
Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, ndo tukiambiwa sisi ni aya kubwa ya kutetea nini? Maulidi, na maulidi ya ndani ya Qur'ani.
Watukufu wa Islam, sasa tunasherehekea maulidi kwa kigezo cha aya gani? Au tunaadhimisha mazazi ya Mtume kwa kufuata mwendo upi? Watu wa maulidi au wanao aid maulidi hawajakurupuka wakakifanya kitendo hiki. Ulama wanasema katika Qur'an kuna baadhi ya ayat ambazo zimefanya kueleza talmihi ya mambo yaliyowasukuma wao kumaadhimisha Bwana Mtume Muhammad. Moja katika aya hizo ni katika Suratu Yunus aya ya 58 inayosema kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehema yake. Waambie, kul, waambie, naambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Waambie kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehema zake, kwa hayo mawili basi na wafurahi. Waache wafurahi kwa vitu viwili hivyo. Huwa hilo la kufurahi kwa rehema ya Mungu na fadhila yake, khairun, ni bora, mimma yajma'un, kuliko mengi wanaoyakusanya katika mambo ya kidunia.
Aya Qur'ani inasema hivi, qul, sema ewe Muhammad, bifadlillahi, kwa fadhila zake Allah, wa birahmatihi, na kwa rehma yake, fabidhalika, basi kwa rehma hiyo aliyoteremsha Allah hiyo, falyafrahu, basi na wafurahi. Baadaye, baada ya kuhifadhi Qur'ani tukajua maana yake, na tukajua kama du, wametupotezea muda sana hawa.
Sawa? Ni haya maneno hayataki kusema mdomoni kama hivi ninavyosema. Sharti mtu uwaelezee watu vizuri nini maana ya kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, waridhike, kwa sababu jamii yetu ndo hii muassasatu nasri sijui ala almaulidi sharifi wal adhkari sijui wadhikri. Muassasa huo jumuiya ya kufanya hayo yote ya kuhifadhi nusura hiyo ya maulidi. Kwa maana unakuta jamii yetu imebubikwa na mambo haya. Tumeelewana vizuri? Na kila usiku uchao, kwa vile dunia inazidi kupambika, wako wanaangalia makafiri wanafanyaje sherehe zao, na sisi lazima tutafanya. Wanamsherehekea Isa, washerehekea mtume wetu. Wanasherehekea Happy New Year ya Kikristo ile ya kikafiri ile, sawa? Na sisi lazima tuwe na Happy New Year katika Uislamu. Yale masherehe yanafana kwa namna hizo, kila siku zikenda, billahi alaikum, billahi alaikum, hali inazidi kuharibika ya kuchanganyika wanawake na wanaume na hivi na hivi. Sio hoja kupinga maulidi kwa sababu ya mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Kuna baadhi ya maulidi hayachanganyiki wanawake na wanaume. Na sio hoja kupinga maulidi kwamba sijui kwa hoja. Kuna baadhi ya watu wanapinga maulidi kwa hoja ambazo unasema sasa, hata kama mimi napinga maulidi, nasema hii si hoja ya kupinga maulidi, sijui kula wali, sijui kwa sababu ya uroho. Tumeelewana vizuri? Uroho mtu chakula cha siku moja ndio anakula mwaka mzima. Maulidi si siku moja tu, anakwenda anakula amekwisha. Uroho si hoja ya kupingia maulidi. Tumeelewana vizuri eh? Si hoja. Na nyinginezo nyinginezo zinazotumika. Hoja ni kwamba, na hoja ya msingi ni kwamba hichi kitu hakimo kwenye kitabu. Mashehe husema kimo kwa aya ipi?
Qala ta'ala qul bifadli llah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu
Suali, je, ni kweli aya hii inathibitisha maulidi ya Mtume? Wanajibu wenyewe wanasema ndiyo, kwa sababu Qur'ani ndiyo yenye kutafsiri Qur'ani. Cha mwanzo kwa walivyotusemesha ulama katika usul na qawaidu tafsir, walivyotusomesha ulama, kitu cha mwanzo kinachotumika kutafsiria Qur'ani ni Qur'ani yenyewe, alafu tuende baadaye kwenye sunna na mengineyo. Cha mwanzo hasa ni Qur'ani, na ulama wanafahamu hivyo.
Na huna ruhusa mtu ya kutafsiri Qur'ani unavyopenda mwenyewe. Lakini ulama wa tafsiri wametuambia ukitaka tafsiri safi kabisa ni kutafsiri Qur'ani kwanza kwa Qur'ani yenyewe. Na hivi ndivyo misingi ya tafsiri ya Qur'ani inavyoanza.
Kwa hiyo ulama asufia wakatumia aya iliyomo ndani ya Qur'ani kudai kutafsiria aya hii, aya inayosema
wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Lakini rehma ya Mwenyezi Mungu inatafsiriwa na aya nyingine vile vile inayosema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukutuma wewe Muhammad ila tumekutuma ukawe rehma kwa kila kiumbe katika dunia hii.
wakasema Allah kamtuma mtume awe ni rehma, na hapa tunaambiwa tusherehekee rehma. Bila shaka rehma hii ni Mtume Muhammad, na sisi tumeruhusiwa kusherehekea rehma hii.
Waqad adhana Allahu lana bilfarahi wassururi bimaulidi tilka rahma.
Allah katupa idhini tufurahie, tusherehekee bimaulidi tilka rahma, kwa kuzaliwa rehma hiyo. Hapa kwanza kuna swali la msingi kabla hatujaichambua hii aya, japo kwa ufupi. Je, ni kweli anayehusika mtume hapa? Kabla hajafika hapo, na tushafanya hivyo. Nakumbuka mwaka uliopita maulidi ya jana, mwaka jana nilichukua darasa nzima hapa kuelezea aya hii, lakini nitafanya biikhtisari insha Allah, kwa sababu ndo zinakuja siku hizo tunafahamishana. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, atakaye aamini, atakaye akatae. Tukwenda kukutana Allah subhanahu wa ta'ala huko mbele. Kabla ya kufika huko, kwanza kuna swali linazuka hapa. Ibara inasema hivi:
Waqad adhana Allahu lana bilfarahi wassururi bimaulidi tilka rahma,
waqad adhana Allahu lana bilfarahi wasururi bimaulidi tilka rahma, Allah ametupa idhni tufurahie na tusherehekee kuzaliwa. Kamata nukta hiyo eh? Kuzaliwa kwa rehma hii.
na Mwenyezi Mungu ameturuhusu tufurahi Kwa kuzaliwa rehma hiyo.
Kwanza aya ya Qur'ani hiyo inayosemwa kwamba imepewa ruhusa ya kusherehekea haikutaja kitu kuzaliwa. Kabla hatujafika kisherehekewe nini, tunajibu kwanza huku kuzaliwa. Kama ilielekea zaidi kumsherehekea mtume, kusherehekea rehma, kwamba mtume ni rehma sallallahu alaihi wasallam, basi ilielekea sisi sote tutafute tarehe aliyopewa utume ndo tuisherehekee, kwa sababu kabla ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutumwa hakuna dalili yenye kuthibitisha kwamba alikuwa ni rehma. Allah anasema wama arsalnaka, wala hatukukutuma. Mmeelewa ya maneno? Wala hatukukutuma isipokuwa tulipokutuma, illa rahmatan lilalamin, isipokuwa tumekutuma ukawe rehma kwa walimwengu wote. Kabla ya Mtume Muhammad kutumwa, Allah anasema katika suratu Shura, mwishoni katika suratu Shura kama aya moja mbili nyuma hivi ya mwishoni mwishoni mwa suratu Shura, Allah anasema wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala iman. Hivyo hivyo tunakufunulia wahyi Muhammad kutoka kwenye amri yetu sisi. Ma kunta tadri mal kitab, Muhammad, kabla hujapewa utume ulikuwa hujui kitabu nini wewe, wala iman, wala imani ulikuwa hujui wewe kabla ya kupewa utume. Na katika Suratul Qasas, wama kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik, wala ulikuwa hutarajii kwamba wewe utateremshiwa kitabu isipokuwa kwa rehema za Mola wako ndio kimeteremka kitabu kwako wewe. Kwa hiyo kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuteremshiwa ujumbe haikuwa ni rehema, na Allah anasema Muhammad, wewe ulikuwa hujui kitabu nini, imani hujui nini, lakini kwa rehma za Mola wako ndio akakuteremshia sasa wewe ukawa ni rehma. Kwa hiyo kuanzia alipopewa utume pale ndio ilipothibitiki kwamba hii ni rehma kwa walimwengu wote. Yeye mwenyewe mtume anasema haya, innama bu'ithtu rahma, mimi nimetumwa, sio nimezaliwa. Innama wulidtu, hapana, innama bu'ithtu, nimetumwa kuwa ni rehma. Na Qur'ani inasema tumekutuma ukawe ni rehma. Suali la kimsingi, kama ilielekea sisi Waislamu kusherehekea, tulikuwa tusherehekee kuzaliwa rehma hii au tulikuwa tusherehekee kutumwa rehma hii?
Na Mwenyezi Mungu ameturuhusu tufurahi kwa kuzaliwa rehma hiyo.
Suali la kimsingi, kama ilielekea sisi Waislamu kusherehekea, tulikuwa tusherehekee kuzaliwa rehma hii au tulikuwa tusherehekee kutumwa rehma hii?
Ameturuhusu tufurahi kwa kuzaliwa rehma hiyo.
Yeye mwenyewe mtume anasema haya, innama bu'ithtu rahma, mimi nimetumwa, sio nimezaliwa. Innama wulidtu, hapana, innama bu'ithtu, nimetumwa kuwa ni rehma. Na Qur'ani inasema tumekutuma ukawe ni rehma. Suali la kimsingi, kama ilielekea sisi Waislamu kusherehekea, tulikuwa tusherehekee kuzaliwa rehma hii au tulikuwa tusherehekee kutumwa rehma hii?
Ameturuhusu tufurahi kwa kuzaliwa rehma hiyo. Bwana Mtume naye Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ana bu'ithtu rahma, mimi nimeletwa kuwa ni rehma kwa viumbe wote. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama ana rahmatun muhda, hakika hapana vingine, mimi ni rehma niliyeletwa kwenu bure, metolewa hidayah mie kwenu.
Hatukukutuma isipokuwa tumekutuma ukawe rehma kwa watu wote. Na yeye mwenyewe Mtume Muhammad anasema katika hadithi sahihi, innama bu'ithtu rahmatan wa lam ub'ath la'anan, hakika mimi nimeletwa nikawe rehma. Mimi nimeletwa ni rehma, si kuletwa mtukanaji wala mwenye kuwalani watu. Hadithi ya pili Mtume anasema innama ana rahmatun muhdatun, hakika yangu mimi ni rehma iliyopelekwa kwa watu.
Innama bu'ithtu rahma, mimi nimetumwa, sio nimezaliwa. Innama wulidtu, hapana, innama bu'ithtu, nimetumwa kuwa ni rehma. Na Qur'ani inasema tumekutuma ukawe ni rehma.
Ameturuhusu tufurahi kwa kuzaliwa rehma hiyo.
Hilo swali la kimsingi. Lakini swali la pili, je, ni haki tunavyoambiwa aya hii imehusiana na maulidi, yani imehusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi nasema hivi, tunampenda Mtume sote kwa mapenzi yanayokuwa hayana kifani, sawa eh? Lakini utu kulla dhi haqqin haqqahu, mpeni kila mwenye haki haki yake. Tumeelewana vizuri eh? Panapokaa mtume awekwe mtume, panapokaa Mungu awekwe Mungu, kinapokaa chingine kiwekwe chingine. Tusilazimishe. Ukisoma tafsiri takriban zote, nazungumza tafsiri za Qur'ani zenye kutegemewa, tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiru Tabari, tafsiru al-Qurtubi, kadhalika tafsiri za zamani, tafsiru al-Jalalaini, kadhalika tafsiru al-Maraghi, tafsiru Saadi, tafsiri zenye kutegemewa zote takriban zinasema hivi, rehma iliyotajwa hapa, kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, rehma iliyotajwa hapa ni Qur'anul Karim, ndiyo iliyotajwa hapa, isipokuwa Suyuti, tafsiri ya Suyuti Ad-Darul Manthur. Katika tafsiri ya Imam Suyuti kumekuja maneno ya kunukuliwa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Ibnu Abbas kwenye aya hii Suyuti kamnukuu, kataja kauli mbili. Nazungumza kwa herufi kubwa ili mnielewe vizuri, nisiyatafune maneno. Ibnu Abbas kwenye kauli, kwenye maukifi hii, kwenye aya hii kataja kauli mbili. Kauli ya kwanza amesema rehma ni Qur'ani. Kauli ya pili amesema rehma ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Al-Imamu Suyuti asema katika tafsiri ya aya hii, na yeye Imamu Suyuti anamnukuu Ibn Abbas radhiallahu anhuma, asema fadhlullah ni ilmu, rehema yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imamu Suyuti asema katika tafsiri ya aya hii, na yeye Imamu Suyuti anamnukuu Ibn Abbas radhiallahu anhuma, asema fadhlullah ni ilmu, rehema yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Pahala hapa kwanza anaonesha huyu bwana kukosa uadilifu wa kunukuu maandiko. Ilikuwa uadilifu huyu bwana aseme kiuadilifu katika kufanya tafsiri. Hapa anawavutia masufi, kwa sababu hichi kitabu kimeandikwa kwa ajili ya masufi. Hichi kitabu hilo jina lake Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya fi bayani adillati as-Sufiyya, kitabu chao cha masufi. Anajua watasoma masufi wenzake, halafu masufi wenzake akisha kusoma kitabu hichi hawana la tena jingine. Ndo shehe wetu Yusuf kasema, na shehe huyu ni Myemen. Unajua tena sisi Waswahili wengi tukiambiwa mtu anajua Kiarabu tunamuona du, si mchezo, anajua Kiarabu. Basi akawaambia huyu ni shehe kutoka Yemen, kaandika kitabu hili, akawa anawaonesha pale kitabu kubwa hili.
Na kuletea mtoa hoja ambaye ni Myemen.
Mashehe wetu wa Dar es Salaam hapa hawajapata kuandika kitabu kama hiki.
Jitabu hili kubwa hili, awawa mashekhe wetu hapa Tanzania wanaokataa maulidi, hakuna aliyetunga hata karatasi 10 za Kiarabu, hakuna.
Ehe, alafu ndio nini? Ndio mambo yenyewe aliandika ndo kama haya, kanukuu bila uadilifu. Sasa tumwangalie, tunarudi kwa Suyuti mwenyewe. Kwanza Suyuti anaambiwa kamnukuu Ibn Abbas. Ibn Abbas anasemaje? Fadhila ya Mwenyezi Mungu ni ilmu na rehma ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatukatai kwamba mtume ni rehma, kwanza ieleweke vizuri, na tunathibitisha kwa muhuri, hakuna rehma yoyote katika rehma za Mungu zinazoifikia rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahmatan lil alamin, huyu ni rehma kwa walimwengu wote. Hii ni rehma kubwa mno. Lakini je, kwa vile ni rehma kubwa mno ndo tumpachike pahala ambapo sio pake? La, utu kulla dhi haqqin haqqahu. Kwa nini ulama tafsir? Kwa nini? Kabla sijatoa msimamo wa Sufia juu ya kusimamia na kutegemea kauli ya Ibn Abbas ya kwamba Ibn Abbas anasema tafsiri yake hapa ni mtume. Tumeelewana vizuri? Ibn Abbas radhiallahu anhu kazungumza maneno ya ujumla. Ujumla ni vipi? Pale pametajwa rehma inayotakiwa kusherehekewa katika aya ya Qur'an. Ibn Abbas kakusanya kauli mbili, rehma ya Mungu ni mtume, rehma ya Mungu ni Qur'anul Karim. Yeye kataja hivyo. Tumeelewana vizuri kwa kauli zake zote mbili.
Shekhe huyu katika ukurasa wa 135, shekhe huyu anasema
Faqad qala Suyuti, na kwenye nukta muhimu sasa, amesema al-Imam Suyuti fi tafsiri hadhihi al-aya, katika alipokuwa akitafsiri aya hii, naqilan an Ibn Abbas, Suyuti anamnukuu Ibn Abbas. Suyuti si msemaji wa maneno, Suyuti anamnukuu Ibn Abbas kwenye kuitafsiri aya hii. Kasemaje Ibn Abbas? Fadlullahi al-ilm, fadhila ya Mwenyezi Mungu ni elimu ambayo katutakia tuifurahikie, wa rahmatuhu, na rehma ya Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pahala hapa kwanza anaonesha huyu bwana kukosa uadilifu wa kunukuu maandiko. Pahala hapa kwanza anaonesha huyu bwana kukosa uadilifu wa kunukuu maandiko. Ilikuwa uadilifu huyu bwana aseme kiuadilifu katika kufanya tafsiri. Hapa anawavutia masufi, kwa sababu hichi kitabu kimeandikwa kwa ajili ya masufi. Hichi kitabu hilo jina lake Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya fi Bayani Adillati As-Sufiyya,
Almawsu'atu Lyusufiyya fi bayani adillati sufiyya,
kitabu chao cha masufi. Anajua watasoma masufi wenzake, halafu masufi wenzake akisha kusoma kitabu hichi hawana la tena jingine. Ndo shehe wetu Yusuf kasema, na shehe huyu ni Myemen. Pia unajua tena sisi Waswahili wengi tukiambiwa mtu anajua Kiarabu tunamuona du, si mchezo, anajua Kiarabu. Basi akawaambia huyu ni shehe kutoka Yemen, kaandika kitabu hili, akawa anawaonesha pale kitabu kubwa hili, mashehe wetu wa Dar es Salaam hapa hawajapata kuandika kitabu kama
na kuletea mtoa hoja ambaye ni Myemen, na kwa bahati nzuri yeye ametunga kitabu, jitabu hili kubwa hili. Awawa mashekhe wetu hapa Tanzania wanaokataa maulidi, hakuna aliyetunga hata karatasi 10 za Kiarabu, hakuna.
hichi. Ehe, alafu ndio nini? Ndio mambo yenyewe aliandika ndo kama haya, kanukuu bila uadilifu. Sasa tumwangalie, tunarudi kwa Suyuti mwenyewe kwanza. Suyuti anaambiwa kamnukuu Ibn Abbas. Ibn Abbas anasemaje? Fadhila ya Mwenyezi Mungu ni ilmu na rehma ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa bahati nzuri, katika ukurasa huo huo, ukurasa nambari 68 kwenye tafsiri ya Suyuti Ad-Durr al-Manthur, pana maneno ya Ibn Abbas mawili kwenye kitabu Al-Mawsu'atu al-Yusufiyya. Hakukufanyiwa uadilifu, kulitakiwa kufanya uadilifu kusema hivi, Ibn Abbas kasema kauli mbili, kauli ya kwanza ni hii na kauli ya pili ni hii. Sisi masufi tuipenda hii. Angefanya hivyo basi ingekuwa angalau. Kakata kauli ya mkato moja kwa moja. Ibn Abbas kasema kweli, lakini je, ni moja tu aliyesema Ibn Abbas? Suyuti huyo huyo anainukuu kauli ya Ibn Abbas vile vile, anasema hivi: akhraja Ibn Jarir, ametoa Ibn Jarir, wa Ibn Abi Hatim, na Ibn Abi Hatim vile vile, wal Baihaqi, na al-Imam al-Baihaqi, wote hao wameitoa kauli hii an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas huyo huyo, fi kaulihi, katika kauli ya Mwenyezi Mungu, qul bifadlillahi wa birahmatihi, sema Muhammad kwa fadhila za Allah na rehma zake. Ibn Abbas huyo huyo anasema tena hivi, qala fadlullahi alislam, fadhila ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, wa rahmatuhu alquran, na rehma yake ni Qur'an. Aya sasa zishapatikana kauli mbili za Ibn Abbas, moja hiyo walionukuu wao ipo hapa, na ya pili inasema rehma ni Qur'ani. Ya mwanzo anasema rehma ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sasa kwa mujibu wa kauli zilivyo, Ibn Abbas kazungumza kwa mujmal, Ibn Abbas kazungumza kwa ujumla ya kwamba rehma ya Allah ni Mtume Muhammad kweli, na rehma ya Allah ni Qur'ani kweli. Sasa kwenye aya hii rehma ipi inakusudiwa? Ndio maudhui yetu inaanza hapa sasa.
Mbili. Sasa kinachowajibika kwetu sisi ni kuangalia kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe, na nyinyi si mwakubali kwa mujibu wa ilmu ya sheria, tafsiri kubwa ya Qur'ani ni Qur'ani yenyewe, na nyinyi mwajua hivyo. Sasa Qur'ani yenyewe inazungumza nini kuhusiana na rehema hii? Tunaelewana vizuri eh? Je, Ni rehma ya Mtume Muhammad. Nyinyi mwategemea aya wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, hatukukupeleka wewe Muhammad ila uwe wewe ni rehma kwa viumbe wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Je, aya hii na hizi tunazozitaja hivi sasa, je, mwenye akili yake timamu, hapa mambo hayatakiwi ya hawa, maana kuna watu wana hawa. Madamu tushapata dalili ya jamani, nazungumza kila siku, hawezekani mtu awe anakataza zinaa ni haramu alafu akiambiwa atoe dalili aseme watini wa zaituni. Zinaa ni haramu, leta dalili watini wa zaituni, na watu katoa aya watini wa zaituni. Kuna watu wajanja wanaweza hiyo hiyo watini wa zaituni wakaifanya mpaka kuharamisha pombe hiyo. Usije ukalikamata tini na zaituni ukalikamua ukafanyia pombe, ni haramu. Hii umepata wapi maneno kama hayo? Lakini kashakuzungusha na katoa aya watini wa zaituni. Sio aya ya kutolea dalili kwenye kuharamisha pombe watini wa zaituni. Lete aya inayosimama hasa, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan hukmu fajtanibuhu. Hapo ndio haram pombe. Tumeelewana vizuri? Almuhim, aya ya nyuma yake hii ni aya nambari 57 kwenye suratu Yunus inayosema kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Hii ni aya nambari kama sikosei 58 au 57. Ukirudi nyuma kwenye aya ya nyuma, kama itategemea kwa nambari, ima ni 58 au 57. Ukirudi aya ya nyuma inasema hivi, nazungumza na watu wenye akili timamu, tunazungumza haya kufahamishana, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Aya ya nyuma inasema hivi, tumeambiwa Qur'ani ndiyo yenye kutafsiri Qur'ani, na kanuni ya mwanzo ya kutafsiria Qur'ani ni kuangalia aya ya nyuma au aya zinazotiririka mbele. Tumeelewana vizuri eh? Huwezi kusema fawailun lilmusallin utuzuie sisi tuswali, ole wao wenye kuswali. Umeona vizuri? Hii ni aya moja, hujaenda mbele wala hujaenda nyuma. Ukitoka nyuma na ukaenda mbele utapata jawabu, wenye kuswali wepi ndio ole wao. Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Hapo ndo umepata jawabu la fawailun lilmusallin. Tupate jawabu qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Hii rehma tulioambiwa tusherehekee, tupate jawabu vipi? Kwenye sura hiyo hiyo aya ya nyuma yake tu inasema hivi, ya ayuhan nasu, enyi watu nyote, qad jaatkum mau'izatun min rabbikum. Nazungumza na watu wenye akili zao timamu. Qad jaatkum mau'izatun min rabbikum, kwa hakika yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu. Sual, kwa mujibu wa aya za Qur'ani mawaidha ni nini? Ukirudi katika suratu Ali Imran, nataja aya moja tu, muda hauniruhusu, ziko aya nyingi. Nataja aya moja tu iliyomo katika suratu Ali Imran, inasema hivi, hadha bayanun linnasi wa hudan wa mau'izatun lilmuttaqin. Hii Qur'ani ni ubainifu kwa ajili ya watu, wa hudan, na ni mwongozo, wa mauidha, na ni mawaidha, lilmuttaqin, kwa wale wenye kumcha Mungu. Kwa hiyo tukija kwenye suratu Yunus tulipoambiwa yamekujieni mawaidha, kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe mawaidha ni Qur'anul Karim. Sawa? Yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu, mauidha min rabbikum wa shifaun lima fi suduri, pia imekujieni ponyo kwa maradhi yaliyomo ndani ya nafsi zenu. Ponyo ni nini? Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahma, tumeteremsha katika Qur'ani hii shifa. Qur'ani ni ponyo. Kwa hiyo katika aya ya nyuma, kabla ya kuambiwa tusherehekee rehma, kuna vitu viwili vishatajwa, ambapo vitu viwili hivyo vyote ni Qur'ani, mawaidha na shifa lima fi suduri. Sawa hapo eh? Kisha ikatajwa sifa mbili zinazoambatana kwa pamoja takriban Qur'ani yote, maeneo mingi, wa hudan wa rahma. Na hicho kilichokujieni hicho ni muongozo, hudan ni muongozo, wa rahma na ni rehma vile vile. Yamekujieni mawaidha, imekujieni shifa, ni muongozo na ni rehma. Tukizungumza Qur'ani nzima, ziko aya nyingi chungu mzima, nitaitaja moja tu kwa sababu ya muda, yenye kutaja kwamba Qur'ani ni hudan wa rahma. Kwenye suratul A'raf Allah anasema hivi, walaqad ji'nahum bikitabin, na kwa hakika tumewajia wao na kitabu. Lugha iko fasaha hiyo eh?
Walaqad ji'nahum bikitabin, na kwa hakika tumewajia wao na kitabu, fassalnahu ala ilmin, tumekichambua kitabu hicho kwa ilmu kubwa sana, hudan wa rahma, kitabu hicho ni mwongozo na ni rehma vile vile. Kwa hiyo ukirudi kule kwenye aya ile iliyosema yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu na ponyo na hudan wa rahma, vitu vyote vinne hivi vimetajwa kwamba ni Qur'anul Karim. Kisha aya ya mbele baada ya kutajwa rehma katika aya ya nyuma hii, rehma hapa ni Qur'anul Karim katika aya hii, kama Allah alivyosema walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahma. Kisha ndo aya ya mbele tukaambiwa qul, Muhammad waambie, bifadlillahi, kwa fadhila za Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehma yake. Suali ndo linakuja hapa sasa, rehma hii ni nini? Fabidhalika falyafrahu, kwa hivyo wafurahi. Aktharu lmufassirin, Ibnu Kathir, Tabari, Alimamu Alqurtubi, Saadi, Tafsiru Almaraghi, Mustafa Almaraghi, manake kwenye Jalalaini, tafsiri takriban zote zinazungumza rehma hapa ni tafsiri takriban zote, na mujibu wao walivyoeleza mufasirina hao ndio hivi tulivyoeleza sisi kwa mujibu wa Qur'ani na aya iliyoko nyuma. Rehma inayozungumzwa hapa ni Qur'ani. Sisi tutatakiwa tuifurahikie Qur'ani, na aya yenyewe ilivyomaliza inamaliza hivi, huwa khairun mimma yajma'un, hiyo Qur'ani ni bora mno kuliko wanavyovikusanya, yani mali na watoto. Kama mtu ataikusanya Qur'ani, aitendee kazi Qur'ani, ni bora mno kwake yeye kuliko kukusanya mali, kuliko kukusanya watoto kwa wingi. Waliosema rehma ni Mtume Muhammad, tunakubali Mtume Muhammad ni rehma, lakini katika pahala hapa sipo pahala pa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawabu la aya hii, rehma gani ataka kusherehekewa, liko nyuma yake tu hapo. Kadhalika na uchambuzi wa aya ya nyuma ni kama hivyo tulivyotangulia kutaja, mawaidha, shifaa, sijui hudan wa rahma, hizi zote ni sifa za Qur'ani. Katika aya ya mbele ndio tukaambiwa haya, rehma hiyo iliyokujieni kutoka kwa Mola wenu isherehekeeni. Sio kila pahala unapokuta hudan wa rahma bifadhilillahi wa birahmatihi, sio kila pahala ukikuta hivyo maana yake rehma ni Qur'ani, yani rehma ni Mtume Muhammad. Watu waelewe vizuri, sio kila pahala unapokuta rehma ni Mtume Muhammad. Haya nakupa hii, utamaliza wewe. Hii ndo nafunga conclusion, hii ndo nafanyaje, nafunga mjadala. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile aya iliyotangulia kuitoa katika maelezo tulipokuwa tukisoma darasa, anamwambia hivi, walaula fadlullahi alaika wa rahmatuhu. Kwenye aya tunaomba ya Maulidi imetajwa vitu viwili hivi, qul bifadlillahi wa birahmatihi. Na kwenye aya hii Allah anamwambia Mtume walaula fadlullahi alaika wa rahmatuhu. Umeona vitu hivi, fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehema yake, fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehema yake. Huku Allah anamwambia Mtume, lau nisingelikupa wewe fadhila zangu na rehema yangu. Wewe utajiuliza hapo kama rehema ni Mtume au ni vipi? Lakini Allah anamwambia Mtume, lau kama si fadhila za Mungu na rehema yake wangelikupotoa hawa, lakini wewe una rehema ya Mwenyezi Mungu mkononi mwako, hawezi kukupotoa hawa. Tumeelewana vizuri eh? Wewe una rehema ya Mwenyezi Mungu, walaula fadlullahi wa rahma alaika wa rahmatuhu, na rehema yake, lahamma ta'ifatun minhum an yudhilluk. Mwisho aya hiyo inamalizia kusema hivyo hivyo, wa anzalna alaika alkitaba, na tumekuteremshia kitabu, na tumekuteremshia kitabu. Almuhimu ndugu zangu wa Kiislamu, aya hii haihusiani kabisa na kitu kiitwacho maulidi. Ni kwamba Ibn Abbas aliposema zile kauli zake mbili, naam, amesema Qur'ani ni rehma na Mtume Muhammad ni rehma, wala hatuwezi kung'ang'ania kwamba sisi tunashika kauli hii na sisi tunashika kauli hii. Kasema Ibn Abbas, Ibn Abbas kasema mangapi ninyi myataki? Si Ibn Abbas tuliyemuona aliyesema maneno haya. Kama kweli sisi tunampenda Ibn Abbas, Ibn Abbas naeleza kwa Kiswahili, ndiye aliyetufu pamoja na Muawiya, na riwaya hii ni sahihi, ameisimulia Bukhari, amesimulia Imam Ahmad katika musnadi yake. Riwaya amesimulia Imam Ahmad katika musnadi yake kutoka baada ya kutaja sanad kutoka kwa Ibn Abbas ya kwamba Ibn Abbas alitufu pamoja na Muawiya katika Al-Kaaba. Alipokuwa anatufu pamoja na Al-Kaaba na pamoja na Muawiya katika Al-Kaaba, Muawiya akawa anagusa pembe zote za Al-Kaaba, zile pembe nne. Na sisi tunajua sunna ni kugusa pembe mbili za Al-Kaaba, pembe ya Hajarul Aswad na pembe ya nyuma yake. Muawiya akawa anagusa zote. Ibn Abbas anamwambia Muawiya, wewe kwa nini unagusa zote na Mtume kagusa mbili? Hizi mbili nyingine kwa nini wazigusa wewe?
Muawiya akamwambia hakuna kitu chochote katika Alkaba kinachotakiwa kuhamwa. Alkaba ni tukufu, tuiguse yote. Ibn Abbas anamwambia sawa hivyo unavyosema, sawa, lakini laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Allah anatuambia mna kiigizo kizuri. Je, mtume kafanya hivi?
Sasa ile hoja ya kwamba ukitaka kusema jambo hilo mtume kafanya hilo, mtume kafanya hilo, mtume kafanya hilo, hoja hii unaipata wapi? Unatumia hoja isiyo hoja.
Hii Ibn Abbas anamwambia sawa hivyo unavyosema, sawa, lakini laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Allah anatuambia mna kiigizo kizuri. Je, mtume kafanya hivi? Muawiya akamwambia sadaqta ya Ibn Abbas, umesema kweli Ibn Abbas, mtume hakufanya hivyo na mimi sifanyi tena. Hii ndio tawadhu ya masahaba kwenye vitendo vya mtume. Sisi tukiambiwa mtume kafanya hivi, jawabu linakuja hivi, kwani kuna ubaya gani?
Sasa ile hoja ya kwamba ukitaka kusema jambo hilo mtume kafanya hilo, mtume kafanya hilo, mtume kafanya hilo, hoja hii unaipata wapi? Unatumia hoja isiyo hoja.
Hii Muawiya akamwambia sadaqta ya Ibn Abbas, umesema kweli Ibn Abbas, mtume hakufanya hivyo na mimi sifanyi tena. Hii ndio tawadhu ya masahaba kwenye vitendo vya mtume. Sisi tukiambiwa mtume kafanya hivi, jawabu linakuja hivi, kwani kuna ubaya gani? Sisi tunajibu hivyo. Masahaba wanasema sadaqta, mmesema kweli, hatufanyi. Imam Shafi akatia nyundo na kupiga msumari akasema bi anna nattabi'u sunnata fi'lan au tarka, sisi tunafuata sunna ya mtume kwa kitendo chake anachokitenda au kitendo chake alichokiwacha. Kuwacha kwa mtume ni hoja kwetu sisi.
Sasa ile hoja ya kwamba ukitaka kusema jambo hilo mtume kafanya hilo, mtume kafanya hilo, mtume kafanya hilo, hoja hii unaipata wapi? Unatumia hoja isiyo hoja.
Hii tumeelewana vizuri? Kuwacha kwa mtume jambo, Imam Shafi anasema ni hoja kwetu sisi kwamba hapa mtume kawacha na sisi hatufanyi.
Sasa ile hoja ya kwamba ukitaka kusema jambo hilo mtume kafanya hilo, mtume kafanya hilo, mtume kafanya hilo, hoja hii unaipata wapi? Unatumia hoja isiyo hoja.
Hii fanyi. Almuhimu, pana mengi ya kuzungumzwa. Leo tulikusudia kuzungumza hii nukta ya qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Hakuna kitu kiitwacho maulidi kwenye Qur'anul Karim, hakuna. Ndo nasema mie, anayetetea maulidi hatumkatazi, tetea msimamo wako baba. Sharti usiseme tu kwamba nina hoja kwenye Qur'ani au hadithi. Ukisema hivyo tu ugomvi, ukisema hivyo tu tayari ushaanzisha ugomvi, kwa sababu hakuna. Na ndio wenyewe wanasema wallahi billahi tallahi, husema hivi, anasema sio lazima kila kitu akifanye mtume. Hii
Je, katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yako mafunzo kwamba kila jambo la kheri yeye lazima aliasisi, alifanye yeye?
Hapa pazito sana hapa. Sio lazima kila kitu akifanye mtume. Haya, kama sio lazima kwenu nyie kila kitu akifanye mtume, wala dhalin, amin, kwisha habari. Utamwambia nini mtu kama huyo? Na shakwambia si lazima afanye mtume. Mmenielewa vizuri? Halafu eti akajua kama alichokifanya ni mbwambwa, akaanza kuzunguka sawa, manake kuna baadhi ya vitu vilifanywa mbele ya mtume na mtume akavikubali. Eti hiyo ndio hoja ndio kwamba sio kila kitu akifanya mtume.
Siku moja Mtume anasali sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar, akarukui, sami Allahu liman hamida. Mtu mmoja huko nyuma anasema rabbana walakal hamdu hamdan tayyiban mubarakan. Swala ilipoisha Mtume akauliza, man sahibul kalimat, ni nani yule mwenye yale maneno yale? Aliposema ni mimi, na mimi sijakusudia ila kheri. Mtume akamsifu yule mtu akamwambia, nimeiona milango ya mbingu imefunguliwa kwa maneno hayo. Huoni kama mtume hapo analikubali jambo ambalo hakuliasisi yeye?
Kwani sisi tumekubaliana kwenye usulul fiqh, tumekubaliana kwamba kuna kitu kinaitwa, yani kuna kitu sunnatun takriria, sisi tumekubaliana hivyo kwamba mtume anaweza akafanya jambo au akasema au akakubali ikawa ni sunna. Sisi tumekubaliana hivyo.
Ni kuna sunnatun takriria kwenye usulul fiqh kwamba mtume akikubali jambo sharti liwe ndilo sunna. Kwa maana hiyo kwamba Allah katuhurutishia sheria hii kwa kukiri mtume, na kuna mambo anayakiri mtume Allah anamkosoa. Maswahaba walipokamata mateka katika vita fulani, wale waliotoa rai, wale waliokamatwa mateka wauawe, na kuna wengine wakatoa rai waliokamatwa mateka wasiuawe, bali wawafundishe wale maswahaba waliokuwa hawajui katika elimu. Mtume alikubali rai ipi? Mtume alikubali rai ya kwamba wasiuliwe, si ndio? Kwamba hawa wasiuliwe bali wafundishe watu, kuonesha kwamba kukubali kwa mtume jambo linawafikiwa na Mungu. Alilolikubali mtume Mungu akaliwachia hivyo hivyo, hilo limepita. Na alilolikubali mtume kama Mungu hajalikubali, Mungu ateremsha haya. Akamwambia wama kana linabiyin an yakuna lahu asra. Muhammad, hii staki, huwezi kukamata mateka sasa hivi wewe ndo kwanza una kijijeshi kidogo unakamata mateka. Hapana, hapana, hapana. Ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard, haiwi kwa mtume yoyote akamate mateka mpaka awe madhubuti katika ardhi, awe na jeshi. Hasa mnahitaji mapato ya kidunia. Almuhimu, kwa vile washasema hivi, basi hapo tena tunaweza tukainua mikono kwamba kwa wao si lazima afanye mtume. Basi kisha habari tunainua mikono. Lakini kama ni kufanya mtume ni hoja kwetu sisi, na Imam Shafi ni imamu wetu huyu, anasema mtume akifanya au akiwacha. Nenda kafungue kitabu kiitwacho Fathul Bari, kenda kufungua ya Ibn Hajar al-Asqalani, sharhi ya Sahih Bukhari 599, utayapata haya Imam Shafi, na huyu ni imamu wetu, si ndio? Basi anasema sisi tunafuata sunna mtume akifanya akiwacha. Mtume kaadhimisha siku yake ya kuzaliwa kwa kufunga, tunamfuata sunna hiyo fi'lan kwa kufanya kwake, na mtume kawacha kusherehekea kwa mikusanyiko kama hiyo tunayofanya sisi. Basi na hapa tunafanya sunna tarkan kwa kuacha. Sasa tena kama hapo kuna ugomvi na mama yangu umeshasema nkate kiganja, sijui itakuwaje. Basi na mara hii nawapa hichi cha mguu wa kulia hichi. Kama ilikuwa ni cha mkono, mara hii wajachukua hichi cha mguu wa kulia. Mimi siogopi. Wallahu ta'ala a'lam.